Kwenye eneo lako la biashara limedorora, mwagia hii, pigia deki pia. Na siku hizi kuna nini yale ya kupigia yale wanaita nini, mopo eh? Unapigia deki wote, nyumba nzima pigia deki, rashia rashia hii, pigia deki, kwa sababu uchawi wote hauwezi kustahimili mbele ya chumvi na harmal, haustahimili uchawi wote. Hiki ni kiboko cha uchawi, kiboko pia jini vile. Hii hata jini sio anapanda, sio asemi hii maji, hebu mtilie kwenye pua huku na huku, kama ataendelea kukaa. Rashia ile koga. Mtu miaka 40 sio hajaolewa atumie hii. Maana kuna jini mahaba pia. Jini mahaba, jini nani? Mtu si mwanamume huyo ana miaka 50 hakuoa huyo hata mke mmoja. Ni upo tu. Maradhi eti yale. Kama usimiki si useme tu usaidiwe. Hakuna kisichokuwa na dawa eti. Useme, usione aibu, usione so. Sema jamani mimi na miaka 50 siwezi mambo. Usaidiwe. Unaona haya ni? Mpaka mtu nafika kuitwa babu tena bado. Alafu je kulaumu sasa watoto wa ndugu zako, je kuwalaumu. Hawanisaidii mimi, nani alikwambia usioe? Angalau utoe sababu, mimi jamani hivi usaidiwe. Lakini una uchuna, unaona haya. Umefahamika eh? Tumia hii. Jini mahaba, sijui jini wanani, liwe dume, liwe jike. Umefahamika hii imekwisha. Kwa hiyo kwa uchawi, vifungo, nini kwenye nyumba yako, unaona vishindo vishindo, komba haweshi, rashia yote mwagia. Eneo lako la biashara siku la upotevu wa pesa, mwagia hii yote. Kwisha. Hii imekwisha. Aina ya pili nyingine. Nazitaja hizi nyingi kwa sababu mtu ataitumia hii au hii. Anayoona kwake nyepesi. Ipi? Auraku sidri au auraku nabqi. Auraku nabqi tutaongea kwa lugha yetu ya taifa. Majani ya mkunazi. Majani ya mkunazi utachukua 120. Majani ya mkunazi 120. Yale utafanya nini? Tudaku fil hauni aslia, yani yatatwangwa yale kwenye kinu cha asili. Kinu cha asili ni hicho cha miti, sio blender wala sio nani ile machuma, sawa eh? Yanatwangwa yale, yanakuwa laini kabisa. Ikishalainika ile, weka kwenye maji hayo hayo kiwango cha lita 20. Hata yakizidi hii si tatizo. 20 kama lita 40 wewe mwenyewe, haya si tatizo. Kiwango cha lita 20, maana wengi wanandoza hizo lita 20, lita 20. Weka ya majani na vile vile utaweka na chumvi robo kilo. Leo tutadili na chumvi tu. Robo kilo. Umeona eh? Majani ya mkunazi ukishatwanga yashakuwa laini, weka kwenye ndoo hiyo lita 20 au zaidi ya lita 20, si tatizo. Weka na chumvi robo kilo, jaza maji yako. Na hii haina sharti kwamba uweke usiku au mchana au asubuhi. Hii unaweka time yoyote. Ile ya mwanzo sharti ni ile. Sawa? Unaweka ile katika maji lita 20. Kukoga ni mara mbili kwa siku. Na utachukua kijiko kimoja cha chakula utaweka ndani ya maji yanayofikia lita 1.5. Hii majani ya mkunazi uliotengeneza, utachukua kijiko kimoja cha chakula dawa hii utatia kwenye chupa lita 1.5, afu utajaza maji mengine. Sawa. Haya utakuwa unakunywa glasi moja asubuhi na glasi moja usiku. Majani ya mkunazi 120, chumvi robo kilo, sawa eh? Hivi vyo chumvi robo kilo, majani ya mkunazi yatwange kwenye kinu cha asili. Ukishatwanga majani ya mkunazi yashakuwa laini, tia kwenye ndoo ya lita 20. Chukua na chumvi yako robo kilo, au ukitaka iyayuke haraka haraka pia unaweza ukaitwanga ile chumvi ukaitia kwenye ile ndoo ukajaza maji lita 20, hata ikizidi kwa hii sio tatizo. Sawa eh? Ukishafanya hivyo utakoga kwa siku mara mbili. Na hii dawa hii ya majani ya mkunazi na chumvi utachukua kijiko cha chakula full, tia kwenye lita 1.5 maji.
Jaza ile chupa ile lita 1.5, utakuwa unakunywa glasi moja au kikombe cha chai kidogo asubuhi na usiku, mara mbili kwa siku. Utaendelea hivyo, kila unapofanya utafanya hivyo. Na hii dozi yake wa akmaluhu, na dozi yake hii kwa matatizo yote sugu ya muda mrefu utaitumia kwa siku 120 kuanzia 43. Hata kama utapata nafuu kwa wiki moja usiache, endeleza ili asije akajirudia. Kuna mitatizo sugu, kuna mitatizo si mijini ya ukoo kwa yaliyofugwa. Eti watu baada ya kufuga mbuzi wa maziwa wale wanaenda kufuga mijini. Eti wewe inatulinda, inakulinda nini? Alafu mnakuja kuwapa shida kizazi. Ujinga tu basi. Wewe jini toka lini? Jini taklifu tu, kama alivyosema Allah, kana rijalu minal insi ya'udhuna birijali minal jinni, hatima yake nini? Fazaduhum rahaqa. Watu walikuwa wakitafuta ulinzi kwa majini, eti amlindie mali ndiye nini? Hafu hatima yake taklifu tu. Sija kudanganya mtu eti jini hamna. Liwe chuma ulete pia litakusokota vile vile. Jini ana urafiki na binadamu, hana urafiki. Kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaytani kwenu nyinyi ni adui, tena yuko yani maalum huyu, anakutizameni kila muda na kukodoleni macho kwa ajili ya uadui, na nyinyi mfanyeni adui. Leo natafuta shetani eti akulinde wewe, shetani akulinde na uliziga na kulinda yeye, na ukampa sifa anajua ghaibu. Laita angelikuwa anajua ghaibu shetani, au angelijua kifo cha Nabii Suleiman. Mwaka mzima Nabii Suleiman kafa, majini amjua. Na majini ya Nabii Suleiman alikuwa si hivi vinavyokula halua na gendeni. Nataka halua mimi, nataka halua ya kudemi, halua ya maharuki. Hawa njaa hamna, walikuwa wale afariti. Na jina afriti kilomita 400 anakwenda kwa dakika moja. Afriti kina Banuh, Shamhurush, Zwamawal. Kuna Maimuna Turabi, Maimuna Sahabi, kuna Maimuna Ghamami, kuna Maimuna Khatafi, ndo wanaotumia hawa wanaotafuta mali sio na umaarufu. Kinatengwa chumba maalum, yeye anaingia yeye tu. Baadaye utasikia kafilisika ghafla, na mambo yao yanaenda vile vile kiujinga ujinga tu. Yanaenda kiushenzi ushenzi, atambua mtu sawa. Utapata jini atakutumikia kukuletea mali, au jini atatengeza mali. Hamna. Kubwa atakwambia mtu azini na mamake, azini na mwanawe, basi. Ndio uchafu chafu tu. Wengine tena utaambiwa agongwe kwa nyuma, Sasa tafuta mali na umaarufu Unategemea ufanye nini? Yanaenda vile vile kijini jini eti. Na baadaye uwezo ukadumu wewe. Baadaye utaanguka tu. Hakuna hiyo. Ndio wengi ndio hao. Waimbaji si wacheza makamari au wakubwa duniani na nini. Basi unapitia kwa wakala wao. Unaingia baadaye unaonjeshwa, unaambiwa bwana sasa hivi naona ushakuwa maarufu. Kwa hiyo kuna jambo moja lifanywe. Jambo gani? Hivi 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 basi. Inakwenda mwisho watu wanalawitiwa, ili upate maarufu. Alafu anakupa kama dola bilioni 1, anaenda akatumie kwenu. Na ile so limit ile siku akikuhitaji anakuita tena Marekani huko. Maana ndio kwenye lana hizo. Amerika huko, Paris huko, na lazima uende hawa. Utasikia si kenda nini? Soka anajidhamini yeye, anadhaminiwa yule. Nenda huko. Kwa maskara. Sione watu tu eti wanamiliki mimali huko. Watu wana mandondocha ndani. Wana watoto wao wengine wamewafungia ndani huko. Sione tamaa, watu wanaendesha magari makubwa huko. Kuna siri nzito. Lakini pamoja na hivyo watu wakaanguka mbali. Nafahamu maskara, unapewa mtaji ule kuza. Alafu anakutangaza wa kidunia. Sisi ndio maana wakaeka mambo ya hoteli, sisi kuna Hollywood, sisi kuna Bollywood, sisi kuna manini. Hayo yote sio unafika tu. Wewe jiulize hapa Tanzania kuliko na wanamuziki wangapi, mbona wakwenda huko? Ina maana walikataa upumbavu ule. Kuna hichi kizazi cha 2000 kinataka ulaini laini wa maisha. Ndio uenda kule wakavurugwa wafanye. Sikia star fulani huyo. Kwa anatafuta midondocha ikakaa. Hakuna. Takawe. Sasa hii tumia siku 40 ya kwanza, 40 ya pili, 40 ya tatu. Usione tabu. Weka bidhilai hii mambo ya nuksi na mpaka wal maradhil muzmin, na maradhi ya muda mrefu.
Maradhi ya muda mrefu, unateseka, hujui kinachokutesa kitu gani, naumia, ushangaika sana. Tawakal na mtangulize Allah. Allahumma shfini, Allahumma shfini, Allahumma shfini, afu tumia dawa. Allah niponye, Allah niponye. Madaktari na watibabu wanatibu, lakini mponyeshaji ni nani? Ni Allah. Ndio maana Ashafi. Na Nabii Ibrahimu akasema wa idha mariftu fahuwa yashfini. Hakusema wa idha mariftu fahuwa yualijuni. Kwamba mimi nikiumwa yeye ananitibia. Hamna. Allah yeye anaponya, anaamrisha tu, kama alivyomponya mtume wake na mja wake Nabii Ayub alayhi salam, miaka 18 anateseka na maradhi. Allah alivyoamua sasa na kuponya mja wangu, basi gonga mguu wako katika ardhi hapo, pa maji ya kunywa, koga, basi na matatizo yakaondoka. Allah yeye anaponya. Wa idha maritu fahuwa yashfini. At-tabibu yualiju, at-tibau yualiju al-marda, ndio kazi yao, wanahangaika, lakini uponyaji ni wa Allah. Kwa hiyo tumuelekee huyu. Allahumma rabban nas adhhibil basa ishfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru saqama. Omba Allahumma shfini, Allahumma, omba kwa lugha yako hata wewe unaijua. Ikiwa Kiswahili, ikiwa Kiingereza, ikiwa Kihonsa, sijui kinani, wewe omba kwa lugha yako. Allah yeye ndo alioziumba hizi lugha zote na anazifahamu na anazijua, kaziumba yeye. Tumia hii, acha kwenda kudanganywa kwenye mafuta ya upako. Tumia vitu hivi kwa biidhnillahi tabaraka taala, kwa tatizo lako litaondoka. Never giving, never give up. Hakuna kukata tamaa, pambana. Sawa eh? Hii vile vile unaitumia katika sira yule ambaye kwa mke mkubwa anaweza kufanya tendo la ndoa, kwa mke mdogo hawezi kufanya tendo la ndoa. Sasa huyu inaonyesha anafaa mzima huyu, kwa sababu angekuwa hawezi kote angeshindwa, au vice versa. Kwa mke mdogo mambo mazuri, akija kwa bi mkubwa mambo tumia hii, tumia hii, sawa eh? Hii ndio itaja sasa hivi majani ya mkunazi. Akaenda kule mambo hayapo. Nirejee majani ya mkunazi 120 yatwange haya kwenye kinu cha asili. Ukishatwanga tia kwenye ndoo ya lita 20, tia na chumvi yako robo kilo, na robo kilo unaweza ukaitwanga vile vile, lakini iwe kwenye kinu hicho cha asili kama unataka ili yayuke haraka. Tia mle, jaza maji yako lita 20 na zaidi, haina tatizo, hata kama lita 40 si tatizo. Ukishaviweka vitu vyote, maji ya mkunazi haya ulioyatwanga na ichumvi na maji yako lita 20, koga mara mbili kwa siku. Na hii haina sharti wapi uogee. Umeona? Na dawa hii utaichukua kijiko cha chakula utaweka kwenye maji lita 1.5. Hii ya lita 1.5 ulioweka utakuwa unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja usiku, kila siku. Kijiko cha chakula unatia kwenye chupa drop, kwenye chupa ya lita moja au kwenye chombo au jagi linafika lita 1.5, alafu unajaza na maji mengine, sio haya maji mengine haya utakuwa unakunywa. Ikisha unafanya unachukua tena kijiko, hivyo unatumia. Sasa wewe utakuwa unaandika tu, hii dawa nimeitumia siku ngapi leo, toka niitumie ni siku ya 3. Kwa hiyo unafanya nyingine. Na hii haina kwamba uweke usiku, hii time yoyote, ima asubuhi ima mchana, nafasi yako ya. Kwa hiyo utakuwa unahesabu tu hivyo, unakwenda mpaka itimie siku hiyo 120. Unaanza kwanza siku 40 ya mwanzo, unajiangalia vipi kabla kutumia dawa hii na baada ya kutumia, kabla nini. Na hii vile vile sehemu lako limerogwa, sio ya biashara haitoki na nini, pigia deki, mwagie leneo, pigia deki, mambo yatakaa sawa biidhnillahi tabaraka taala. Pia hii ndio hii dawa hii ya mkunazi, maradhi ya muda mrefu au uchawi wa muda mrefu, mtu anateseka, umeona eh? Au akaenda kwa mke huyu anafanya kazi katibu mkuu mtendaji eh? Lakini akaenda kwa huku hapafanyi kazi pia, pengine anaweza michezo au pengine yule binti pengine ana matatizo, maana yote maana kuna majini mahaba yanaitwa balaa tupu linajifanyia kama ndio mume umeona eh?
Fanya hivyo. Au mtu ambaye anajituma sana lakini haoni tija. Huyu bwana unaambiwa, mimi bwana nimeshafanya biashara mwaka wa 30 lakini haoni tija. Kila kitu kinaenda mrama. Kila kitu anahangaika sana, ana fight, anapambana. Lakini hali hivi. Sasa ndugu yangu usikate, never giving, never give up. Hangaika katika kutumia hizi. Acha kudanganywa kwenda kwenye mafuta ya upako. Na lubia anwa, lakini maksuduna huna, tunachokusudia hapa lubia ya hapa ni nini? Majani ya mbaazi, sio majani ya kunde, majani ya mbaazi. Majani ya mbaazi 40. Haya yatatwanga pamoja na chumvi ya mawe kwenye kinu cha asilia, sawa eh? Utayatwanga pamoja, yanakuwa laini kabisa. Halafu haya weka kwenye maji lita 20 na kuendelea, kwa mujibu wa chombo chako kikubwa. Ikiwa kila chombo chako cha lita 40, lita 50, tia vitu hivi. Majani 40 ya mbaazi yoyote, wewe yawe machanga yawe mapevu, wewe chukua, twanga, tia kwenye kinu, chukua na chumvi robo kilo, vyote vitwange pamoja hivi, vinakuwa laini. Tia kwenye ndoo yako lita 20 au zaidi ya lita 20. Jaza maji yako tele kwenye hicho chombo chako. Koga kwa siku mara mbili. Koga kwa siku mara mbili, na utakunywa kijiko cha chakula kwa siku mara mbili, asubuhi na jioni utakunywa. Hii unachota ile ile dawa, kijiko cha chakula ile ile ulioweka majani ya mbaazi na chumvi. Kijiko cha chakula kimoja unakula, tia nia yako, unakunywa. Hii ni na hii haina sharti kwamba uiloweke usiku au mchana au magharibi. Hii time yoyote. Majani yako ya mbaazi 40 na chumvi yako robo kilo, twanga kwenye kinu cha asili, kwa sababu kinu cha asili, kinu cha miti na mchi wake wa asili ni dawa vile vile. Twanga vizuri, sawa eh? Tia vitu vyako hivi kwenye maji au kwenye ndoo yako ya lita 20 au zaidi ya lita 20, jaza maji. Haina sharti kwamba uisomee au nini. Wewe muelekee muumba mbingu na nchi, muombe. Umeona eh? Akuondoshee matatizo uliokuwa nayo kwa mujibu na tia nia yako. Kogea kwa siku mara mbili. Na hii vile vile ina sharti uogee chooni, uogee msalani, uogee bafuni, unakoga mwenyewe. Na vile vile utakunywa kijiko cha chakula hii akunywa swabaha wa laila, eh? Na ukamilifu wake siku ya 40. Kwa hiyo hii inatibu hayo matatizo nuksi, sijui mikosi, maradhi pia muda mrefu. Unateseka tu, nahangaika hivi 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 hivi. Tumia vitu hivi biidhnillahi tabaraka wa taala, kila kitu kitakaa sawia. Adhana. Si. Sawa eh? Kwa hiyo utatumia kwa maradhi yote ya kisihiri hizi dawa tunazokutajia. Hizi zinadili na mambo siri, kifungo, nuksi, uchawi, sijui umewekwa alama, sijui ukienda kwa watu si mchawi lakini unaonekana wewe mchawi. Vile vinaitwa takhailati vya kubabaisha uonekano vipi. Tumia hii. Eneo lako si la biashara lina mauzauza, pigia deki. Na si mbaya mtu ukajiwekea wewe kila wiki unatengeneza dawa hizo, unapigia deki nyumba yako na kuimwagia na kumwagia. Na hivi pia unaweza ukavitumia hata wewe ambaye huna maradhi. Usingojee mpaka yakufike, tumia. Kwa sababu inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema na husudiwa. Fanya hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, mambo yatakaa sawa. Mwagia katika eneo lako la pigia deki. Vile vile kupotea pesa maeneo ya kiba uza uza, umeona unauza kila uzioni umehesabu hivi nini, kupotea kwa vitu ndani ya nyumba, dhahabu si nini imepotea mara hivi, ukija kutizama kwa mwizi si rahisi hivi na nini. Tumia vitu hivi, acha kwenda kudanganywa na watu waliojiita wana mafuta ya upako. Hakuna upako. Pako ni mila za Kinasara, mila za Kigalatia huko, wakienda kuwadanganya watu wao. Na sasa limeibuka kundi nalo kwenda kuwatapeli watu sasa. Subhanallah, Si unataka ukubwa we?
Alafu toka mbio. Mtu anatoka mbio na makende yake. Nini anataka ukubwa? Wewe ndio umeambiwa utafute ukubwa kwa njia hizo. Ushirikina mtupu. Wengine tena kutoa makafara watoto wa watu. Nini? Alafu ulua wako, sijui ucheo chako hicho utakanacho mpaka lini? Au unatafuta ndondocha unalifuga, eti likutafutie mali lile linaibia watu huku linakuja, mimi kwa siku mnafunga mkataba upate kiasi gani? Haya, wewe utatumia maisha hizo pesa, hizo hela mpaka lini? Halafu hatima yake unalifuga ndondocha jini huku unakuja kuwasumbua watoto, sasa wanakuja kusumbuka na kutaabika. Anaambia baba yenu ana mfugo. Baba yenu alikuwa na mfugo wapi? Wengine utakuta masharti tele anapewa. Utamkuta mtu ana mapesa anatembelea gari kubwa, lakini uko chumbani kwake inabidi alale chini. Yapo haya na tumeyaona, si tumeyashuhudia. Sio kama tunakwambia wewe labda pauko pakawa, tumeyashuhudia. Na kuna wengine walitaka sawa wasaidiwe. Dude vipi atalinasua atalitoa. Unafahamu maskhara hii? Na linakwenda lile, kila likenda lile litakupa masharti tena, mwisho anakuambia bwana, mimi sasa hivi kibuzi meno hanitoshi, nataka ng'ombe. Inakwenda ng'ombe utachinja we. Inakwenda ng'ombe, mwisho anakuambia mimi bwana huyu hanitoshi, nataka ng'ombe wa miguu miwili. Hapo chacha. Ng'ombe wa miguu miwili ninataka mwanawe. Na mtoto anachagua yeye, hataki wale mataira. Yule anayekufaa wewe. Ndio chama cha wanga kilivyo. Chama cha wanga unatoa mtoto unampeleka tahira wakili. Wanachagua yule mwenye manufaa aliyekujengea nyumba na kujali. Ukipiga simu tu, baba naumwa pale, kishafika. Mama vipi, baba nakuja hapo, kishafika, anakuhudumia. Yule ndo anayetakiwa. Fanya hii. Na hii pia faida nyingine kwa zile itikadi zinasema sijui huyu sijui kishauzwa giningi ni nini, sijui mitambo ishasetiwa giningi. Tumia hii majani ya mkunazi. Futa. Wewe uliopigwa alama si za kichawi, tumia hii. Na ndio maana dozi yake hii ni ya muda muzmi, muda mrefu, kwamba 120. Alafu jiangalie wewe uliopigwa si mishare, uliopigwa si mihuri, iko mihuri ya kichawi. Unaenda kwa watu unaonekana wewe mchawi, kumbe si. Wanafanya hivyo watu. Yaani kuna sura fulani yule jini ulioambatanishwa nayo anajifananisha na mtu fulani. Ndio mjomba mchawi, kumbe si yeye. Kumbe mtu kajivisha. Mama mwanga, kumbe si yeye bwana. Kajivisha. Acha wale wengine wanaingia wenyewe kwa kutaka. Chafahamu eh? Wakadanganywa, wewe hamna fidia. Fidia kama utatoa debe ya mchele, wengine udanganywa. Akenda we naye akala nyama za watoto wa watu, baadaye anaambiwa bwana kuna kikao kikubwa. Njoo hapa. He, kikao gani leo? Kikao chako eh? Ujue mwaka wa 10 hatujakaa kikao na wewe eh? Sasa zamu yako ya kutoa inatakiwa wewe. Hapo chacha. Mliniambia mimi nitoe mchele na nini? Wewe unavyokula nyama za watu hapa. Si tushatoa watoto wetu na wewe toa sasa. Nimtoe nani? Mtoe yule. Yule wa manufaa ndio mtoe. Sasa tumia yule uliopigwa mihuri. Ushafahamu eh? Umepigwa si madude gani? Umepigwa nini? Inshallah hiyo yote itaondoka kwa idhini. Mtangulize Allah, mwambie ya Rabbi, wewe ndio Mola wangu, wewe ndio muumbaji wangu ulioniumba, wewe ndio muumba mbingu na nchi, niondoshee matatizo, niondoshee mazonge. Hii ni namba 2, imeishia hapo. Kwenye redio hizo za dini zinazoitwa za dini kwenda kutangaza ujinga huu. Hizo redio za dini zinapewa hela 40,000 sio? Na mtangazaji unampa hela yake 15,000 atie mfukoni basi. Ndio si ajabu hiyo redio ya dini inayoitwa redio ya dini. Niwahi kuisikia mie kwa sikio langu, niko kwenye gari, eti huyo mtibabu si yuko wapi wala sina haja ya kutaja. Anasema eti uende na nywele zako za utosi, uende eti na kucha zako, alafu kanyaga mchanga eti uchukue, lakini usiushike kwa mkono wako, tia eti tuletee kwenye dua yetu hiyo. Kutakuwa na dua kubwa hiyo Jumapili. Hivyo wewe redio kweli ya dini unatangaza hii kwa sababu umepewa 40,000. Alafu wewe una hakika naye gani huyu kwamba ni mkweli au tapeli? Una hakika gani wewe? Redio ya dini kujitia kimbele mbele, watu wanakotoka from nowhere hivi. Baki wewe ukifungua hizo redio sasa hivi ni uganga tu, zimekuwa redio uganga. Mtihani bwana, tena mtihani kwa kweli. Mimi niliwahi kwenda redio moja, sina haja ya kuitaja. Moja ilikuwa Tanganyika, moja hapa. Ushafahamu? Nikaambia mimi nimekuja naomba nitaje dawa, lakini msiniwekee namba yangu ya simu wala msitaje. Mimi nataja tu maradhi ya tumbo, hedhi sijui sio katika, mwanamke ana bleed miezi mitatu minne, Na vipi? Mimi nataja hivyo tu basi, sitaki namba ya simu wala msimpe mtu, yeye afuate maelezo. Basi nitajibiwa vipi? Tuna mtu wetu si hapa. Tuna shehe wetu hapa. Si tukija tuna ramba 300,000 anatupa. Kwa sababu tukiitangaza hapa watu wanaamini moja kwa moja kwamba redio ya dini haiwezi kumbe watu wanakula. Hivi kaniambia na niko msikitini. Sasa kaambia nyinyi mnaonaje mimi nikutajieni hizi madawa? Halafu nyinyi pia mtauza zile kama hizi CD au nini, pia mkachangia, tukatoa na sisi mchango wetu kwa ajili ya nani? Ya redio hii. Ina matumizi hivi. No. Nikasema na utamsikia. Na tena hana muda ataingia. Nikaja kumuona huyo jamaa. Nikasema da. Ama kweli. Huyo jamaa aliyekuja aliwahi kuja kwa almarhum Alim al-Alama Sheikh Habib bin Ali al-Mafazi qaddasa Allahu ruhahu wa ja'ala Allahu qabrahu rafatan min riyadh janna. Kusoma tukawa tunamsomesha kuanzia alifu mpaka sabihisma, alafu akakimbia. Na yule si Mtanzania. Shofa. Basi hakadha bwana watu ndio namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu, tumieni hizi dawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondosheeni matatizo yenu. Msikate tamaa. Wewe si hedhi zako hazitambulikani, unaenda siku 40, siku 100 bado tu. Au mtu anakwenda siku ya zamu yake mumewe anakuja kwake anatokwa na damu. Kwa hiyo mume hawezi mambo, anashindwa, hawezi. Tumia hii, acha kwenda kudanganywa si kwenye mafuta ya upako, mafuta ya ukee, si yani yoyote yoyote atakayokuwa, yawe mafuta ya ukee, yawe mafuta gani, lakini katika dini hakuna kitu upako. Sisi Mtume kishatufahamisha mafuta ya zaituni, kishatufahamisha mafuta ya habasoda, kishatufahamisha, lakini sio kwa njia ya upako, na mtu anayatumia mwenye kwake, sio kukusanya watu eti kuna mafuta ya upako, mafuta ya ajabu. Kuna mafuta ya ajabu kuliko Qur'an tukufu. Na Mtume anasema man lam yashfa alquran fala shifa lahu, yule ambaye hakupona kwa Qur'an huyo hana shifa. Haya, huyo mtu tukadirie asipone kwa Qur'an akapone kwa mafuta yako ya upako. Mfano ndio hivyo. So Qur'ani ni tiba kamili. Sasa inategemea baina mtibiwa na mtibabu, imani yake ikoje. Mwingine mtibiwa anakuja hana imani ya Qur'an, kishapigwa huko, kishapakwa mifuta ya upako mpaka tena ananuka upako. Nimeambiwa kwenye Qur'ani, ngoja nikajaribu. Ukajaribu, nataka kwa Qur'ani inajaribiwa. Ngoja nikajaribu. Niliambiwa maji ya Zamzam kwa Mtume, ngoja nikayajaribu. Mtume hajaribiwi. Maji ya Zamzam ni uhakika, kwa sababu yametoka kwenye maneno yale kwenye kinywa kitukufu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Kwa akikwambia haba soda ni tiba kila maradhi, hakika sio unajaribu. Kujaribu, jaribuni hizo madawa yenu ya malaria mnaoletewa na vitone vyenu vikakosesha watu nguvu za kiume, watoto wa vitone wengine. Sawa eh? Nini tumesema? Mafuta ya zaituni lita 1, chumvi vidonge 7, tia kwenye mafuta ya zaituni ya lita 1. Na tumesema kwamba isitiwe kwenye chombo cha bati au maplastiki, itiwe kwenye chombo cha kigae. Harmal ya unga kijiko kimoja unatia mle kwenye mafuta tuliokutajia. Tuba vinachanganywa vyote. Halafu utasomea dhikri hii ifuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim 40. Unahesabu. Na utasomea na dhikri hii bismillahir rahmanir rahim 40. Na utamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mara 40. Utajipaka au utampaka huyu mwenye manuksi, maradhi ya muda mrefu yasiyojulikana, mikosi, sijui manini, manyaunyau tele anayo, atapaka kwa siku mara mbili, asubuhi na jioni au wakati wa kulala. Na dawa hii, mafuta haya tuliokutajia ambayo yaliosomewa dhikri hiyo, tone 7 utatia kwenye maji ya lita 20. Maji ya lita 20 utakuwa unakunywa wewe kikombe cha chai au glasi moja ndogo asubuhi na usiku au jioni, mara mbili kwa siku, na utakogea mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 40 mpaka siku 120 full hizo. Wewe utakuwa unahesabu tu nimepaswa. Na haya hayaogewi chooni wala bafuni. Ogea sehemu, vaa bukta yako au mama avae kanga yake mwenye anajimwagia.
Anajimwagia mwili mzima, usafishe kwenye manywele mote, sugua humo. Kunywa. Hiyo mambo hayo manuksi, sui kazini, unaenda mtihani, kazini unatamani uende kazini, unakaa mtu kazi unaichukia. Unatamani mara unatiwa kiwewe uache kazi sababu hamna. Mtafaruku ndani ya nyumba. Hivi na hivi na hivi, hamna. Hiyo namba 4. Tunamalizia ya mwisho, tufunge na uchawi na maradhi ya muda mrefu na kupooza mwili na ganzi. Mwili stroke si wanaita kupooza mwili, ganzi, unaweza ukaguswa usihisi chochote, ukanyukuliwa mpaka sindano. Nini cha kufanya na uchawi na kubatilia uchawi? Cha kufanya au ma'al mas. Masi ni mtu aliyoguswa na jini, kakumbwa na jini mfano. Uchawi. Nini cha kufanya? Chukua mafuta ya zaituni safi kabisa, mafuta ya zaituni lita 1, mafuta ya zaituni lita 1, chumvi ya mawe vijiko 7 vya chakula, harmal kijiko kimoja cha chakula, na harmali iwe ya unga kijiko cha chakula kimoja, au ile ile ya chenga itwange au isage upate ya unga. Kwa hiyo vijiko vyako 7 na kijiko chako cha harmali ya unga kijiko cha chakula vitie kwenye mafuta ya zaituni lita moja, lita moja. Na yanapatikana mafuta fresh kabisa kama katika haya supermarket yale. Wengine wanaona bakhili wakanunua kwenye hivi duka duka hivi. Nipe zaituni, washachanganya wengine maji, balaa tu. Usione shida kwa kutatua matatizo yako. Hata ukinunua kile kidebe kile cha lita 5 kinauzwa sio 40,000 au sio? Kinauzwa sio 40,000 sio 50, kitu kama hivyo. Usione shida. Na yako mengine ya lita moja moja yanauzwa kwenye masupermarket haya ya lita moja yako ya lita 1.5. Nunua yale, usione shida katika kutatua. Ushatapeliwa mara ngapi? Upako ushapakwa mara ngapi? Na wala hujui kama mafuta ya nguruwe au mafuta ya kima. Wewe unaambiwa tu upako. Na mpaka watu wamejengeka imani kwamba sijapaka upako mie. Yaani watu wanarutadishwa hivi hivi. Danganywa, watu wako kwenye hela. Famaskhara ni. Chumvi ya mawe au ya madonge sui vijiko 7 tia kwenye mafuta ya zaituni lita 1, na harmali ya unga kijiko cha chakula tia mle. Vyote hivi vichanganye pamoja barabara. Sawa eh? Na hii ina sharti kiwe chombo cha kigae. Haya mafuta yako kwenye chombo cha kigae, aiza bakuli la kigae, wengine wanaita kaure, au kama ni jagi la kigae au chupa ya kigae, sio machupa plastiki au mabati. Weka hivi vyote vichanganye pamoja. Sasa hii inabidi mtu aiza asomee mwenyewe au ndo kakimbia chuo asomee na watu. Sasa watu watakwambia tutakusomea, kwa hiyo leta 50,000 laki, nategemea. Nani alokuambia ukimbie kusoma? Na wewe uko busy. Ukiambiwa uje usome hapa Jumamosi na Jumapili kujua kitabu matini, unajitia uko busy sana. Lakini mpira, nafasi unayo kwenda kutizama mpira. Hata kama unacheza huko duniani kwa saa za hapa saa 8 za usiku uko tayari, lakini kwenda kusoma wewe ukajua kitabu chako Qur'an, tena watu wamejitolea bure ukajifunze, wewe utaki, eti uko busy. Lakini nafasi ya kusapuka basi unayo hata masaa 3 5, ila dini tu kusoma shida, mtihani huu. Sasa hii ukishavichanganya vitu hivi nilivyotaja, utasomea hii a'udhu billahi minash shaitani rajim mara 40. Unasomea yale a'udhu billahi minash shaitani rajim 40, bismillahir rahmanir rahim 40, alafu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad 40. Vyote hivi matumizi utakuwa unajipaka mara 2 kwa siku mwili mzima. Kama una waifu wako au mumeo atakupaka yeye mwili mzima, swabaha wa masaa au swabaha wa lail, asubuhi na wakati wa kulala. Na mafuta haya haya tuliyokutajia wewe, mtu aliyopata kupooza mwili pia apakwe, anasuguliwa, si kwa kutumia maguvu ya kiasi, sawa eh? Poozwa. Aliyopata, aliyokumbwa na kijicho, mtoto kakumbwa na kijicho, mtoto kishapigwa sio hizi sindano zili Zinaandikwa Xpen, Cristapeni kishapigwa 40, maana hizi Cristapeni naona siku hizi hazina dozi bwana. Unagongwa mpaka 40. Nimekuta mtoto mmoja, sasa kaambia daktari, wewe huyu kishapigwa sindano hizi si 20. Unampa tu za madozi za masaa. Sasa kwa nini usimbadilishie? Mimi ndo daktari bwana. Nikamtizama yule mtoto akawa anachakua chakua yule. Kaambia nina wasiwasi karambishwa. Cha kufanya mtoeni hapa. Mtoeni. Fanyieni au hapa hapa. Alhamdulillah. Tukamfanyia pale, tukamwambia pamba pale ikatafutwa kumsugua. Na wewe ukiona mtoto anachakua chakua na anauma na dhoofu, la kwanza msafishe umu. Sababu wale makhabithi wale wanaorambisha watoto akishajitia dole lake kwenye uchafu wake kule anamtia umu. Umeona? Sasa yule mtoto anafyonza. Utampiga Cristapeni 100 na bado. Na majentamaisi vile vile na antibiotic tele fuko. Na madaktari wetu walikuwa hawezi kuumiza kichwa, why? Awale ile why akajituma. Yeye anatafuta mtelezo tu. Ndio madaktari wetu wanatafuta mtelezo. Ulaini uko wapi basi? Kwa akigundua wewe wepesi wake akukate mguu atakufyeka. Sio kama hangaike kwa nini hichi kidonda kisipone. Kwa sababu mimi nimesoma miaka 7 bwana, nimesomea. Kwa nini? Halafu jingine ile imani yake anajua dawa zake ndo zinatibu. Hamtangulizi Allah mbele. Ile. Umeona? Kwa hiyo aliyopata stroke msugulie pale. Mambo ya maganzi haya. Kuweweseka weweseka. Sijui siku 2 mgonjwa, siku 3, siku moja mzima. Wiki mgonjwa hivi. Au ukaenda kazini ndugu yangu, ukifika tukikalia kitu umelala. Una hamu kabisa ya kazini. Hapo lazima ushtuke. Kiti kinatakiwa hicho. Fanya hivyo, hacha kwenda ukadanganywa kwenye upako na kwenye mizimu. Halafu haya ya mafuta utatojea. Yani kutojea kwa vitone. Watakturu katurat, utatojea katika maji ya lita 20. Sawa eh? Lita 20. Haya utakuwa unafanya, utakuwa unakunywa asubuhi glasi moja na jioni glasi moja, na kukoga mara mbili maji haya. Haya maji lita 20 utatojea mafuta haya uliosomea hizi tone 7 kwenye yale maji yako lita 20. Unachukua mafuta haya tone 7 unatojea nde nde mpaka 7. Haya utakuwa unakunywa glasi asubuhi au kikombe cha chai kidogo asubuhi, kikombe cha chai kidogo usiku au jioni, na utakuwa unakoga mara mbili. Hii dawa haitokogewa bafuni wala chooni, itakogewa sehemu ambayo si choo wala bafu, sehemu safi itakogewa. Na hii utakwenda nayo hii siku 40 mpaka siku 120 mutatabia.